Lililo bora ni taakhiru as-suhur, ni kuchelewesha kula daku. Lililo bora ni at-ta'akhur, kuchelewesha kula daku. Afdalu waqti tanawul as-suhur, bora ya wakati wa kula daku ni taakhiruhu, ni kuichelewesha kuliko kuiharakisha. Yani ukala daku mwishoni mwa usiku, yani kabla tului al-fajr as-sadiq bidaqaiq, kabla kuchomoza kwa alfajiri kwa dakika chache. Hiyo ni daku bora zaidi, sio tutangazie. Nimesema mara moja hapo, sio tutangazie kwamba mwisho kula daku saa ngapi. Sisi tunakula daku mpaka adhana iadhiniwe, si ndio? Kwa tunakula daku mpaka adhana iadhiniwe, hata kama tuna mkono tunamalizia, sio? Kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam, ambao hadithi ni hasan, rawahu Abu Daud, hadithi Abi Huraira, idha sami'a ahadukum al-adhana wal-ina ala yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi min. Amesikia adhana mmoja wenu na chombo kipo mkononi mwake, asirejeshe, amalizie. Hiyo ni sunna, ipo. Sasa natuambiaje saa 10 kamili inakuwa inatoka ile? Wanasema ahlul ilmi tahdidi waqti as-sahur bid'ah, kuweka mpaka wakati wa daku ni bid'ah. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah katika fatawa zake, moja fatawa zake anasema hilo jambo la tahdidu waqti as-suhur bid'ah, kuweka mpaka wakati wa kula daku ni bid'a, bali watu waachiliwe wale daku vile ambavyo wao wenyewe wanakula mpaka ifike wakati wa kuzuiwa kula daku. Muhimu mtu ajichunge katika jambo la kuchomoza kwa alfajiri, kwa sababu hili hadithi iliyokuja idha sami'a ahadukum al-adhana wal-ina ala yadihi, manake isiwe ndiyo ada yake kwamba yeye anategesha haswa, si ndio? Inakula na chombo la maji lipo mkono wa kushoto, kiadhiniwa mimi ninalo mkononi. Iwe hili jambo limetokezea nadhara, lakini sio tena jambo la kila siku. Asli aangalie na achunge wakati ambao yeye anakula daku. Al-Imamu Ibn Qudama rahimahullah anasema yahsulu as-suhur bikulli mat'umin au mashrubin walau kana qalila. Hii pia katika hukumu za as-sahur, hata chakula kidogo na mengineyo katika yale ambayo ameyazungumza ahlul ilmi, ambayo tuliyozungumza katika al-Muyassar kule, si ndio? Au mshasahau? Hata tende moja ni daku, si lazima ule kilo 3 za mchele, si ndio? Mimi kwambieni kwamba kuna watu wanakula mpaka chakula kinafika hapa, akisugua meno ile vimetoka. Kula kwa kiwango, na kila mmoja Allah Azza wa Jalla amempa uwezo wake wa kula. Mwingine akile kidogo, mwingine ili yale ajisikie kala wala hajavimbiwa, ni kilo 3 za sembe amekula wala hajavimbiwa, ipo kawaida tu na anapumua kawaida. Hawa watu wapo na Allah amewaumba. Naam. Lakini bora ya daku ni tende. Jazakumullahu khaira. Naam. Waqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aftara ahadukum, atakapokuwa ni mwenye kufungua mmoja wenu, faliyuftir ala tamrin, afungue kwa tende. Tamrin, tende. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata tende, faliyuftir ala ma'in, afungue kwa kutumia maji. Fa innahu tahurun, hakika hiyo ni katika jambo la tahurun, usafi. Rawahu al-khamsa, amepokea hadithi hiyo al-khamsa. Haya ni katika masala ya kufungua. Miongoni mwa sunna za kufungua ni kufungua kwa kutumia tende, na hizi tende zipo za aina kwa aina.
Sisi huku kwetu tuna hizo tumairati tu basi, sawa. Lakini kuna rutab ambayo ndo ya kwanza katika ufunguaji ni rutab, tende ya rutab ambayo inakuwa bado haijawa ni ile kavu kama ambayo sisi tunazo, bado ina umanjano na ina rangi tayari ya kuiva. Hii ndio tende ambayo Mtume sallam alikuwa akifungulia. Baada ya hapo umekosa na kula tamru, tende hizi za kawaida ambazo ziko mitaani huko, sawa. Naam. Waqala alayhi salatu wassalam, man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hajaacha qawla az-zur, wal amala bihi, na kufanyia kazi, wal jahla, na ujinga, falaysa lillahi haja, hakuna kwa Allah haja, fi an yada'a ta'ama, kwa kule katika jambo la kuacha kwake yeye chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii, man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hakuacha qawla az-zur. Qawla az-zur ahlul ilm wamefasiri bimaana al-kadhib, qawla az-zur bimaana al-kadhib, kusema uongo. Vile vile wakasema qawla az-zur al-maila 'anil haqq, ni kauli ambayo itamtoa mtu katika haki, ni qawla az-zur. Wakachanganya wengine wakasema as-sabbu washatmu, kutukana, kusema uongo, kuwasema watu, kusengenya, kuwatuhumu watu, zote ni katika masala ya qawla az-zur. Man lam yad'a qawla az-zur wal 'amala bihi, na kufanyia kazi, al-'amala bil batil, kufanyia kazi yale ya batili, wal jahla, na ujinga, wal jahla, na ujinga, kufanya mambo ambayo wanafanya ya ujinga katika talabbus bima'siya, talabbus bima'siya, akiyafanya haya, falaysa lillahi haja, hakuna kwa Allah haja yoyote, yani Allah hana haja yeye na mtu huyo, fi, katika jambo, an yadaa ta'ama, la kuacha mtu huyo chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Kwa maana kwamba kama hadithi ilipokuja, rubba saimin laysa lahu fi siyamihi illa al-ju', kwa maana hana Allah azza wa jalla haja yoyote ya kuacha kwake chakula. Allah azza wa jalla hakuamrisha siyam isipokuwa amekataza jambo ambalo halali kufanywa. Na nifahamu, yani Allah katika siyam ameyakataza mambo ambayo halali kufanywa. Allah amekataza kula wakati wa siyam, asili yake ni halali. Amekataza kula, kunywa na jimaa wakati wa siyam, halali kwake mambo hayo kufanywa. Iweje iwe halali kusema uongo wakati wa siyam, wakati uongo asili yake ni haram? Ikiwa la halali limekatazwa wakati wa siyam, vipi lile la haramu asili yake? Mmenifahamu hiyo? Lililo halali limekatazwa, vipi lililo haramu katika asli? Bila shaka ni ashaddu hurma au ashaddu tahrima. Wanasema ahlul ilmi katika jambo la kuelezea hadithi hii, Muislam anatakiwa ajiepushe na tajarruh as-sawm, kuijeruhi funga. Tajarruh as-sawm wa tanqusu al-ajra, na kupunguza ujira. Wakataja baadhi ya mambo ambayo yatapelekea kuiharibu mtu saumu yake, na kuyaacha hayo ni katika kuipamba saumu yake. Jambo la kwanza wakataja alghiba, kusengenya. Haifai kwa Muislamu aliyefunga kusengenya, ijtinabu anil ghiba. Na hili kujiepusha nalo ni kujiepusha kukaa na watu wenye tabia hiyo. Ukifunga usikae maskani. Ukikaa maskani huepuki jambo hili, lazima tu Jambo hili litapita. Kadhalika wanamima. Annamima ni kufitini baina ya pande mbili. Annamima, kufitini baina ya pande mbili. Walkadhib, kusema uongo ni katika mambo ambayo huijeruhi funga ya mtu. Walghishi, na kudanganya. Alghish, kufanya ghish, kudanganya katika biashara na mfano wake. Wasukhriyati min al-akharin, na kufanya maskhara yaliyokatazwa katika sheria kuwafanyia wengine. Kufanya maskhara yale yaliyokatazwa katika sheria kuwafanyia wengine. Wasama'il ma'azifi, na kusikiliza ala za mziki. Wasamaa' al-ma'azif, na kusikiliza ala za mziki, kusikiliza mziki kwa ujumla wake. Wanadhari ila almuharramat, na kuangalia mambo ya haramu. TV itaingia ingia hapa kwa mujibu wa kile ambacho kipo katika TV. Kiangalia taarifa habari, atoa taarifa habari mwanamke na kichwa kiwazi, wapata madhambi, si ndio? Sheikh Ibn Uthaymeen akasema ukitaka kusema TV sio haramu kwake, si? Lakini ukitaka kuangalia TV maana uangalie sasa Ruhaili au Sheikh Ibn Uthaymeen. Ukiangalia na mkeo, akionyeshwa mwanamume mkeo ainame chini, akionyeshwa mwanamke ndo aangalie, akionyeshwa mwanamke wewe inamishe chini, yeye ataangalia. Yaani hivyo hivyo. Kama umekaa kumbini na mkeo, naambia mkeo mwanamume huyo anaangalia chini. Kwa inapita ile maelezo ya mwanamume tena kwambia basi, kishaondoka mwanamume, mwanamke sasa. Kwa hiyo na wewe anaangalia yeye. Alafu mtahadithiana kwamba leo mwanamume alifanya nini, mwanamke alifanya nini. Sasa shida yote ya nini hiyo? Shida yote hiyo ya nini? Almuhim, ukiangalia wewe nywele za mwanamke, kifua cha mwanamke, mkono wa mwanamke ni muharramat, yameharamishwa katika sheria. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wewe hufai kuyaangalia wakati wa siyam. Jambo lipo zaidi katika jambo la kuacha kuangalia, wa illa yale ambayo hayaepukiki, sababu mambo mengine hayaepukiki, labda njiani huko huwezi kuepuka ya mambo ndio yapo. Au wewe ndio unauza duka, yani wewe muuza duka na anakuja mteja wako, huwezi kumwambia kabla kununua pita hapo kuna nikabu uvae ndio uje dukani hapa, haiwezekani hilo jambo, sawa. Lakini TV maana jambo umelitaka wewe na umelichagua wewe. Hiyo TV unaweza ukaweka zile channel za Qur'ani, si ndio? Kasikiliza na mfano wake. Almuhim, katika mambo yanayoharibu funga na kuijeruhi, an-nadhar ila al-muharramat. Mimi nimezungumza jambo moja, lakini kwa ujumla sikwambii wanaangalia zile video chafu kipindi cha Ramadhani. Allah tuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Wa ghairi dhalika min anwa'i al-maasi wal-munkarat, na mengineyo katika aina za maasi na al-munkarat, ajiepushe nayo. Ay yatakhallasu as-saim min khisalin dhamima, atajiweka mbali aliyefunga na yale mambo yaliyosemwa vibaya katika sheria, bali yeye atayafanya yale ambayo Allah azza wa jalla ameyapendezesha. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth, takapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth. Arrafath, ahlul ilmi wamefasiri, minhum al-allama Ibn Hajar asema arrafath al-kalamu al-fahish, maneno machafu. Arrafath al-kalamu al-fahish, maneno machafu. Wala yaskhab, wala yaskhab. As-sakhab al-khisam was-siyah, kugombana na kupiga makelele.
Aliyefunga hagombani wala hapigi makelele, ndiyo sifa ya aliyefunga. Fa in sabahu ahadun, ikiwa patatokea yoyote akamtukana yeye, au qatala, au akataka kupigana naye, faliyaqul, aseme inni mruun saim, mimi nimefunga. Asifanye mambo mengine, mimi nimefunga. Kadhalika imekuja hadithi nyingine mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Rasul sallam, idha asbaha ahadukum yawman saima fala yarfuth wala yajhal, asiseme maneno machafu, wala yajhal, wala asifanye mambo ya aljahl, ya wajinga, asifanye mambo ya wajinga, min alaqwali wal af'al, mambo ya ujinga katika maneno na katika matendo. Fa in mru'un shatama, ikiwa mtu atamtukana yeye, au qatala, faliyaqul inni saimun, inni saimun, ajizuie na jambo hilo katika jambo la kuipamba funga yake. Haya yanatosha biidhnillah. Tukifika katika mwezi wa Shaaban tutasoma katika masala ya siyam kama kawaida yetu, na mara hii tuna kitabu tutakisoma, nitatajia vijana mapema waanze kukitafuta. Waqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, funga atakayekufa na juu yake anadaiwa funga, watafunga mbadala wake au watafunga mbadala wake walii wake. Muttafaqun alayhi. Hii tumeelezea tayari, eh? Tumeelezea ikiwa amefunga na uwezo wa kulipa, tumeelezea huko nyuma. Wasuila, na akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an sawmi yaumi Arafa, kuhusiana na funga ya Arafa. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yukaffiru as-sanata al-madiya, hulipa funga, hufuta somo ya Arafa madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiya, na uliobaki, kwa maana utakaokuja mbeleni. Hapa kaingia mwandishi katika somo tatawwu, funga za sunna. Somo tatawwu, funga za sunna. Miongoni mwazo funga za sunna ni Arafa, tumezitaja mwanzoni. Kwa tulisema kwamba kumbuka mwanzo kabisa tulisema funga zimeweka katika makundi mangapi? Na nakumbuka. Hebu ule tiririko mtu mmoja hebu utaje. Tujalie mimi nimeusahau, nataka nikumbushwe sasa, mtu anikumbushe. Kwa kafara haingii kujilazimishia au inatokana na chumo la mtu mwenyewe, kwa sababu kafara mtu hajajilazimishia, ni chumo lake. Sasa weka vizuri sasa. Lakini nilisema, sio? Tuanzie hapo kwanza. Nilisema sijasema? Umesema. Tuendelee. Anapapatua kwanza. Hizi ni aina mbili au aina moja kwanza? Kifungu kimoja chote ambacho
Katika kifungu ambacho kimelazimikiwa na sheria.
wa ghairiha alkafarat wa ghairiha. Aina ndio moja ile ya pili.
Ya kwanza ni ala kauni ma'muru bihi
Atatawwu. Tatawwu zipo za aina ngapi? Turudi kwa Abu Gharibu sasa. Tatawwu zipo za aina qismain.
Muda maalum, yani mfano kama Arafa.
Kabla wa mfano kwanza unataja aina mbili, na atatumia lugha iliyotumika. Ushasahau Abu Mafu, ushasahau Abu Fida vipi? Nyumbani umeacha?
Za aina mbili ambazo zimekuwa katika sheria kwa muda maalum.
Ambazo zinaitwaje hizo katika lugha ya kisheria?
Muqayyad.
Na siku ambazo zimeachiliwa,
Kwa lugha tunahitaji mutlaq.
ambazo zimefika katika muda maalum, ni kama katika wakati maalum kama funga ya Jumatatu.
Jazakumullahu khaira. Hiyo ndiyo taksimu ya asiyam. Tuligawa mwanzo mpaka mwisho kwa mfumo wake. Allah awabariki na walipe khairi. Mmejibu masha Allah. Allah azidishie ilmu na fadhila. Naam. Hii ya mwanzo ametaja mwandishi siyamu yaumi Arafa, ambayo katika siyamu yaumi Arafa tulisema hii ni mustahab kwanza, lakini sunna yake ni muakkada kwa sababu kwa mwaka inakuwa ni mara moja na hufungwa tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja li ghairi haj, asiyekuwa aliyehirimia haji, aliye nje katika viwanja vya Arafa. Aliye ndani ya Arafa yeye kwake yeye anatakiwa asifunge, na kifunga ni makruhu kwake. Sawa? Aliye nje ya viwanja vya Arafa yeye ndo anatakiwa afunge siku hii kwa mujibu wa hadithi ambayo tumesema hapa, yukaffiru sanata almadiya walbaqiya. Na asli ya hadithi suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyam yawm Arafa faqala ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Naam, hii ni katika funga. Kadhalika wasuila an sawmi yawmi Ashura, na aliulizwa kuhusu funga ya yaumi Ashura, ambapo tumesema Ashura kwanza tunaingiza katika kigawanyo gani? Tatawu au ma'murun bihi shara? Tatawu. Katika tatawu muqayyad au mutlaq? Muqayyad. Ikiwa ni muqayyad, mwezi gani inapatikana? Muharram. Tarehe ngapi? Tarehe 10, ambapo pia kuna ahkam zake katika siyamu ya Muharram, haswa hii ya Ashura, ambao kuna martaba ngapi tulizitaja? Tatu. Ya kwanza mwezi 9 na mwezi 10. Sawa? Mimi nataka nitajie martaba kwa mujibu wa aqwal martaba thumma adna thumma adna thumma adna, yani hii iliyokuwa bora zaidi kisha iliyo bora chini kidogo, yani kwa utaratibu. 9, 10 na 11. Hii ndio martaba ya kwanza ya siyamu yaumi Ashura. Tukifunga 9, 10 na 11, yeye amekwenda zaidi katika martaba ya juu. Martaba ya pili 9 na 10, sawa. Martaba ya tatu 10 na 11, sawa, kwa sababu 9 na 10 ndio imekuja asli katika hadithi, lakini asli hadithi imekuja wakhalifuni Mayahudi. Kwa kuwakhalifu Mayahudi imma kwa 9 na 10 au 10 na 11, lakini 9 na 10 imekuja kwa nas, sawa. 10 na 11 martaba ya ngapi hiyo? Ya tatu. Na ndio maana mimi nikacheka mliposema martaba tatu, kwa sababu kuna martaba ngapi? 4, na martaba ya 4 ni kuipwekesha 10 peke yake, sawa. Hizi ni martaba 4 za siyamu yaumi Ashura, ambayo yenyewe pia hiyo Muharram yenyewe kufungwa kwake ni katika sunna, kama hadithi ilivyokuja. Hadithi anayosoma afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram, jazakumullahu khaira, yaumu Ashura, siku ya 10 ambapo Allah azza wa jalla alimuokoa Musa alayhi salam kutokana na vurugu na maasi na kupetuka mpaka kwa huyu bwana Firaun. Faqala alayhi salatu wassalam, yukaffiru sanata almadiya, hufuta saumu ya Ashura madhambi ya mwaka uliopita. Na asluhu kana wajiba, ilikuwa ni wajibu saumu ya Ashura kabla kufaradhishwa funga ya Ramadhani. Waarabu Makureish walikuwa wanaifunga katika jahilia wakiitakidi kwamba ni funga kutokana na Ibrahim alayhi salam, sawa. Na Mayahudi wao wanaifunga kwa mujibu wa kwamba ni Musa alayhi salam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga katika jahiliya hii Ashura, na iliendelea kufungwa mpaka ilipokuja funga ya Ramadhani ndio ikaondoka uwajibu wake. Ama kaifia ya kuifunga na kuikhalifu Mayahudi ikaja mwishoni mwa umri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika wasuila, tutamalizia hapa nafikiri. Wasuila an sawmi yaumi lithnain, na aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaka yaumun, hiyo ni siku, wulidtu fihi, mimi nimezaliwa ndani yake, wabu'ithtu fihi, na nilitumwa ndani ya siku hiyo, kwa maana kupewa risala ndani yake, au unzila alayya fi, au paliteremshwa juu yangu ndani ya siku hiyo. Rawahu Muslim, amepokea Imamu Muslim, ambao mara nyingi wanawachuoni wakitaja yaumul ithnain hutaja na yaumu alkhamis, yani siyamu yaumi alithnain wa yaumi alkhamis, au siyamu alithnain wal khamis. Siku mbili hizi zimesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ametaja sababu hii, lakini vile vile katika hadithi nyingine ametaja sababu nyingine, hadithi ambayo imesimulia al-Imam Abu Daud wa Ahmad na akaisahihisha al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala, hadithi ya Usama bin Zaid radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasumu yawm al-ithnain wal khamis, alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Fasuila an dhalik, akaulizwa hilo, faqala inna a'mala al-ibadi tu'radu yawm al-ithnain wal khamis wa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'imun. Alisema Mtume sallam siku hiyo Jumatatu na Alhamis, matendo ya waja huhudhurishwa kwa Allah, na mimi napenda matendo yangu yahudhurishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa mimi nimefunga. Waqala alayhi salatu wassalam, man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, atakayefunga Ramadhani kwa kuikamilisha kisha atba'ahu, akaifuatilizishia sita, siku sita, min Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, inakuwa funga yake yeye huyo kama amefunga mwaka mzima. Tumuomba Allah azza wa jalla atuthibitishe katika haya. Wanasema wakileta hadithi ya Thauban alulama, kaifia ya kufunga mwaka mzima, kaifia ya kufunga mwaka mzima, pale aliposema Rasul siyamu shahr Ramadhan bi 10 ashhur, kufunga Ramadhani ni sawa na kufunga miezi 10, wa 6 ayamin ba'dahunna bi shahrayn, na kufunga siku sita baada ya Ramadhani ni miezi miwili, fadhalika tamamu sana, hapo natimiza mwaka mzima. Ahlul ilm wameihimiza hii, na kitakiwacho ni kwamba ifungwe baada ya kukamilika kwa Ramadhani, kukamilika kwa Ramadhani. Ama kufungwa kwake, mtu ana uhuru kufunga mwanzoni, kufunga katikati, kufunga mwisho. Kadhalika ana uhuru mtu kuifuatiliza, yani kwa moja mpaka ya sita, au kafunga leo akaacha, kafunga kesho, kesho kutwa akaacha, ana uhuru katika hilo. Rawahu Muslim, hadithi ya Abu Ayyub. Waqala Abu Dharr, nakasema Abu Dharr, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an nasuma min ash-shahri, kufunga katika mwezi, thalathata ayami, siku tatu, 13, 13, wa 14, 14, wa 15, na 15. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi, ameipokea An-Nasa'i na Tirmidhi. Na hii hadithi inazungumzia siyamu ayami albid, kufunga masiku meupe. Ima atayafunga haya masiku meupe kama hadithi ilivyokuja kufasil, au atafunga siku tatu zozote sio kuwa masiku meupe kama ilivyokuja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu an mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim, awsani khalili bi thalathin la ad'ahunna hatta amut, amenihusia kipenzi changu kufanya mambo matatu nisiyawache mpaka nife. Saumi thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi, wa salati dhuha, na kusali sala ya dhuha, wa naumin ala witrin, na kulala hali yakuwa nimesali sala ya witri. Haya amenihusia kufunga siku tatu kila mwezi, kusali sala ya dhuha, kulala hali yakuwa umesali sala ya witri. Naam, tumuomba Allah tuthibitishe katika hili. Kadhalika yeye amemaliza kutaja hizo. Pia kuna funga zingine za sunna, hebu zitajeni ambazo hazijatajwa hapa. Tis'atu au tis'atu ayamin min shahri Dhulhijja, kufunga masiku tisa katika mwezi wa Dhulhijja, ala khilafi baina ahli alilmi, lakini wapo kauli ambao wameisema juu ya kufungwa kwake ni bora kwa hadithi ya umum al-amalu fi ayami al-ashr afdalu min al-a'mali fi hadhi au qala غير ذلك جاء الحديث عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى. Nyingine katika mwezi wa Shaaban, siyam takthiru siyam fi shahri Shaaban, kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban kadhalika ni katika sunna. Nyingine siyamu Nabiillahi Daud alayhi salam, siyamu yawmin wa iftaru yawmin, kufunga siku moja na kufungua siku moja. Hapo uwe rijal kweli kweli yani, sio mchumi, uwe na takwa tu basi, rijal kweli kweli, rijal kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Amr bin al-As afunge siku tatu kila mwezi. Yeye akamwambia naweza zaidi ya hii. Akamwambia afunge siku moja na aache siku moja kama Daudi alayhi salam. Akamwambia naweza zaidi ya hiyo, akamwambia hakuna zaidi ya hiyo. Akachukua ipi Abdullah bin Amr? Hii ya Daudi alayhi salam. Lakini baadaye akafanya nini? Akajutia, sabora ningefunga siku tatu kila mwezi, kwa sababu sasa hivi siwezi tena kufunga. Sawa. Kwa hiyo hii kufunga moja na kuacha moja ipo, ni sunna. Lakini wasia wa Mtume kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As kufunga siku tatu kila mwezi. Sawa. Sababu hadithi ilikuja sumu tasihu, ni hadithi sio hadithi maudhu. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ni hadithi maudhu ile. Sawa. Sababu ukifunga unakaa na njaa, ni ibada, utaka subra hiyo, na njaa yatakia subra. Ukifunga siku moja wala siku moja, funga siku moja wala siku moja, baada ya miaka kadhaa huwezi tena, unakosa fadhila za funga. Bwana khairi kufunga siku tatu kila mwezi. Muomba Allah Azza wa Jalla atutie nguvu katika jambo la kufunga sunna, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa naktafi huna wallahu a'lam. Naam.